Upigaji kura umeanza rasmi huko nchini Ghana baada ya vituo vya kupigia kura kufunguliwa katika uchaguzi wa rais ambapo pia vinawaniwa viti vya ubunge 275. Rais aliyepo madarakani Nana Akufo-Addo anawania kuchaguliwa kwa muhula wa pili huku akikabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa rais wa zamani John Mahama. Huu ni uchaguzi wa nane kurejeshwa tangu kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi huko nchini Ghana mwaka 1992. Vituo vimefunguliwa majira ya saa 1 za Ghana sawa na saa 4 za Afrika Mashariki, ambapo zaidi ya wapiga kura milioni 17 wameandikishwa. Uchaguzi huo unafanyika huku kukiwa na masharti juu ya tahadhari ya maradhi ya COVID-19, ambapo watu wote wasio na barakoa hawaruhusiwi kupiga kura, huku wapiga kura pia wakishauriwa kurejea nyumbani baada ya kupiga kura. Ghana imekuwa na marais watano tangu mwaka 1992 na imekuwa na utaratibu mzuri wa makabidhiano ya madaraka kwa mara tatu. Nchi hiyo ya Afrika Magharibi inachukuliwa kuwa ni moja ya nchi zenye demokrasia ya kiwango cha juu zaidi barani Afrika.